Mimi naongeza kipi? Basi
Leo tarehe 16 ya mwezi wa 7, Nandy na Billnass wamefunga ndoa.
amefunga ndoa, nimeliona.
Neno lako la kuwapa nini, ushauri gani unawapa hivyo?
Nandy na Billnass mtaachana tu.
Kwa nini? Kwa nini unaomba utaachana?
Sasa si ndoa lazima yani iwe hivyo. Kwa sababu gani? Navaona ile ndoa kuna kitu wanataka kukifanya. Na ni kitu gani? Wanataka kutoa nyimbo ya harusi ile, mimi siwezi kuamini. Wanafanyaga mara ngapi ndoa vinaachana?
Lakini tumeona kanisani kabisa wanafunga ndoa.
Kwani Zuchu na Diamond wamefanyia mziki kanisani?
Ile silikuwa nyimbo mtasubiri.
Ndio maana Zuma Diamond akasema mtasubiri, wenyewe wameenda kufanya kabisa. Kwa hiyo tumesubiri, wamefanya na wenyewe watakuja kuachana.
Wewe ni dini gani kwanza?
Mimi Muislamu.
Muislamu. Kidini dini hivi kwa utashi wako na uelewa wako. Nandy leo ameolewa akiwa na mjauzito. Hii imekaaje kaje kwenye dini?
Hapo ni Billnass kamuoa mama na mtoto.
Angekuwa kike kama Nandy anamzaa mtu wa kike, kwa anaoa mtoto na mama.
Kashaoa tayari. Hapo ni bi mkubwa na bi mdogo.
La kumshauri ni nini Billnass?
Avunje ndoa kwanza Nandy azae.
Nandy azae.
Kabisa.
Kabisa. Neno lako moja kwa Harmonize na Kajala. Juzi hapa tumeona Harmonize ameweka Kajala kuwa meneja wake.
Na wanahangaika.
Anafaa kweli kuwa Kajala kuwa meneja?
Wale wanahangaika so wenyewe wale. Ni bangi.
Nani sana anahangaika?
Bangi.
Nani sasa Hamo?
Unajua Hamo akiwa anavuta lazima apulize, na akipuliza motion direct kwa nani? Kwa Kajala. Kwa lazima waasilike wote wawili. So akili zao wale. Wanafanya watakuja kuomba msamaha tupo, tutaona ni mengi.
Mtoto wa Kajala Paula aligombana na Harmonize
Aligombana na kaka yake.
na baba yake.
Amna pale wewe. Yeye ni kaka yake.
Ndugu nakuaje?
Kama kawa fresh.
Issue. Style yako imekuwa ni bora sana, lakini style yako kuna mtu ambaye alishawahi kuanza na hiyo style yako.
Sijajua ni nani.
Unamjua?
Ndo niambie sasa.
Tumeona kwenye tasnia hii ya comedy, lakini kwa kwenye comedy uko peke yako, lakini kwenye tasnia ya umbea Sudi Brown, Makolokocho, hii style kama anayo yeye ndo wa kwanza kuianzisha.
Ni kweli style kaanzisha Sudi, lakini ya kwangu ni official, ni tofauti na ya kwake. Je, ni mbea, mimi ni comedian ambaye nina vyote. Ila sio kwamba navaa maski kwa sababu ni, yani navaa maski kwa sababu ya brand yangu mimi mwenyewe.
Kwa hiyo style yako ya kuvaa mask huenda labda unajificha na matukio ambayo labda unafanya.
Hapana. Ila ndo nimependa style hii.
Kwa hiyo umeona style hii ni nzuri zaidi na kuona bora uingie na style hii.
Ndo maana nikaamua kuvaa maski.
Kuna kipindi mtandaoni tulisikia kwamba ulishawahi kufumaniwa.
Kufumaniwa. Kufumaniwa jambo la kawaida, lakini sijawahi.
Kufumaniwa ni jambo la kawaida, lakini sijawahi. Unamaanisha?
Namaanisha kwamba aliyesema kanifumania huyo ndo ambaye alitakiwa aje aniulize. Kwa sababu sijawahi kufuma. Kwanza kujihusisha na mapenzi sasa hivi muda bado natafuta pesa.
Kwa hiyo alikuwa ananiambia muda bado, ina maana bado umri wako haukuruhusu wewe kuwa na kwenye mapenzi.
Umri unaruhusu, lakini mambo ndo hayaruhusu. Mambo ni mengi sasa hivi. Siwezi kuchanganya kazi na mapenzi kwa sasa.
Kwa hiyo alikuwa ananiambia wewe hakuna sehemu yote labda unapochuja
Papo, lakini sio sasa hivi. Nimempaki sehemu.
au wapo wengi.
Kuwa wengi ni kazi ndogo kwa sababu ni maamuzi yangu, ni maamuzi ya vitu vilivyopo kwenye mwili wangu. Yani akichagui, ushanielewa? Akichagui, kwa hiyo ni sawa tu.
Kuna tasnia ya comedy imekuwa ni sehemu ambayo ngumu sana kutoka, na kuna wengi sana wameanza kwenye comedy lakini mpaka hii leo tumeona wamefeli. Wewe kwako ilikuwaje mpaka umeweza kutusua kwenye comedy?
Mimi katika kitu ambacho sikubali ni kukata tamaa. Nikiona mtu haelewi ninachokifanya, najaribu kingine ambacho kitamshawishi anielewe. Na hicho watu wanachowashinda. Kwa sababu ukiangalia tasnia yetu hii tunaofanya, hii sanaa tunaoifanya, inayokatisha sana tamaa, kwa sababu unaweza ukamchekesha mtu, rafiki yako anacheka sana ukifanya vitu vizuri, ila sio kwa mtu mwingine. Mtu mwingine ukusupport wewe ni kazi, kwa hiyo anaweza kusupport wakata tamaa ukasema ushike mambo mengine, lakini mimi hicho kitu siwezi. Nilifanya, kuna watu hawakupenda katuni zangu, lakini nimekomaa nazo mpaka sasa hivi wanazipenda.
Kunakuwa na ugumu gani kwenye kuingiza sauti na kwenye zile katuni ambazo unazozifanya huko TikTok?
Ugumu ni mkubwa kwa sababu mimi ndo Nashughulika na yote. Uweke sauti ya Muhindi, uweke sauti ya mdada, uweke sauti ya nani, wote wale. Kasoro Mkuria ndo yupo.
Hizi sauti unakuwa unaziingiza ingiza vipi? Tunataka kufahamu hilo.
Natumia kompyuta, natumia kuweka, kwa hiyo naangalia character zote nazipanga pale, naanza kuongea. Kwa hiyo nakuwa napita freestyle kwa wote mmoja mmoja. Najua kabisa huyu anaongea ili akitoka yeye anafuata ile, akitoka anafuata huyu.
Inakuingizia vipi hela?
Kwa sababu ni matangazo. Kuna watu wanapenda kufanya matangazo kupitia katuni zangu. Kwa hiyo hizo ndo zinazonipa mimi pesa, na pia YouTube. YouTube inanilipa.
Kuna kampuni yoyote au taasisi yoyote ilishai kukufuata kuweza kuweka nao mkataba kufanya nao biashara?
Bado
Kwa nini bado?
hawajaamua kuja, wakija tutaongea.
Sawa. Kuna majina mengi kwenye tasnia hii ya comedy. Kwa nini wewe umejiita Yombo Msukuma?
Jina la Yombo nilikuwa sina hilo jina. Ila kuna clip moja nilikuwa nafanya na Mangendo. Kuna kijana anaitwa Mangendo, yuko Cheka tu. Nilikuwa nafanya naye clip za yani mimi ni baba yake. Kwa hiyo kuna siku wakati naongea naye nikajikuta namwambia sema mimi Mangendo, weka na jina la baba yako Yombo Manumbu. Ndio nikajikuta nimetaja tu kwa sababu Yombo liko kwa Kisukuma. Lakini hilo jina la Yombo limekuja hizi siku. Sio kwamba la kizamani, hapana, nilikuwa sina jina.
Umeona key nzuri kuingia na key ya Kisukuma, huenda labda ikawa ina vibe ndani yake.
Ndio ambao nilikuwa natumia miaka kwa sasa hivi kama na miaka nao mitatu.
Au wewe ni Msukuma?
Mimi ni Msukuma lakini nimekulia yani Usukumani, lakini sio kama mimi ni Muha.
Wewe ni Muha.
Ndio.
Kwa nini usingeingia na key ya Kiha?
Sijakaa sana kwa hiyo lafuzi ile ya kwao sijui.
Umekaa sana Shinyanga na Mwanza.
Nimekaa sana Mwanza.
Mwanza. Sawa, tutoke hapo kidogo. Wewe ni mpenzi wa kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii?
Sana.
Mara ya mwisho kuingia lini?
Mpaka sasa hivi nipo, ni minyie tu kwa naongea na nyie. Yaani siwezi kukaa bila kuingia online.
Kwa hiyo kwako kuingia online ni moja ya sehemu ya biashara yako.
Kwa sababu nisipokuwa online kuna watu wanaweza kanitafuta, wengine kwa sababu nafanya mpaka matangazo ya Kenya wapi. Kwa hiyo Wakenya waweza kanipigia direct mpaka atumie nini? WhatsApp.
Kuna juzi kati hapa kumekuwa na skendo. Kwanza wewe ni mpenzi wa kufuatilia Bongo Flava?
Bongo Flava. Nafuatilia, nawafuatilia fuatilia.
Ni msanii gani ambaye wa kike unayemkubali sana kwenye tasnia ya Bongo Flava?
Hapo labda niseme ni Zuchu.
Ni Zuchu. Unaweza kunipa sababu kwa nini Zuchu?
Kwa sababu anajua kuimba, ni sauti yake tu inanivutia.
Unamfahamu Lulu Diva?
Lulu Diva namjua.
Siku mbili hizi tatu kwa kilimsibu nini?
Hapo ndo sijamfuatilia sasa.
Kumekuwa na picha za utupu kwa mtandaoni na kitu ambacho
Nimesikia watu wanaomba connection kwenye group langu, kumbe ndo alichokifanya yule mama.
walikuwa wanaomba
Waliomba picha za connection.
kivipi yani picha hizo zimekuwa kwaje?
Mimi nina group langu la vichekesho. Kwa hiyo kuna watu wanasema sio wanaomba picha za connection. Nilikuwa sijaelewa, kumbe ni connection ya Lulu Diva.
Ya, ni Lulu Diva.
Ongela yake.
Kwa nini unampa hongera? Kwa nini unampa hongera sasa?
Si kaamua mwenyewe, mtu akiamua kujisnap unamuacha, ndo maamuzi yake mwenyewe.
Hii imekaaje kaje kibongo bongo kwa dada zetu hivi? Ni ushamba au labda ni moja ya starehe?
Huo ni ushamba, sio starehe. Inatakiwa mtu utafute jina, sio utafute jina kinguvu hivyo. Inatakiwa utafute jina kwa kupambana.
Unataka kuniambia Lulu Diva hana jina?
Jina nalo sataka
Anataka?
aongezee followers.
Ah, kwa hiyo ukifanya vile unaongeza followers.
Na mimi muda si mrefu nitafanya hivyo, nitaongeza followers. Nitaliweka tu TikTok wa kidogo.
Jambo gani?
Lisinapu
Ambalo
na lisinapu naliweka tap, naongeza followers.
hilo lisinapo ndo lipi sasa tunataka tufahamu?
Li connection.
Ni connection. Unataka kumchukua star au unataka kumchukua mtu mdogo zaidi ya star?
Yoyote nitaangalia ambaye atanipeleka mjini.
Kiupande wako wewe, labda kama ungelikuwa ni sister yako Lulu Diva, nini cha kumwambia hivi sasa?
Tunamfukuza kwenye familia.
Unamfukuza?
Kwenye familia.
Kwa nini unamfukuza wakati ni jambo la kibinadamu?
Jambo gani la kibinadamu? Kwani alifanya kalewa?
Sijui kabisa.
Si maamuzi yake. Na mpaka ameposti watu wakaona connection iko mjini, si ni yeye?
Yep.
Sasa anakaa kwenye familia ili iweje? Atu connection na sisi familia nzima atuweke.
Damu nzito kuliko maji.
Damu nzito, lakini itakuwa sio nzito kwa sababu ile ni aibu.
Mbona tumeona kwa madada wengi sana wanafanya hii tabia?
Hao ni ulimbukeni.
Shida so, yani shida ni ulimbukeni. Basi.
Ile connection wewe uliiona?
Sijaiona, ningeiona ningesifia.
Kwa nini sasa hujaiona mpaka sasa hivi?
Kwa sababu sijaamua kuifuatilia na mambo mengi.
Wewe si mtu ambaye unapenda sana kufuatilia kwa mtandaoni.
Ndio.
Kwa nini sasa hujaiona hiyo connection?
Sasa hivi wamefungia hiyo mitandao.
Wameifungia vipi wakati connection imezagaa sana huko Instagram, TikTok huko na kadhalika?
Sema haki ya Mungu.
Kabisa nakwambia.
Sijaiona sasa.
Ukweli.
Kweli kabisa sijaiona, ningeona ningeisifia. Ningekuwa ishaona maungo.
Kwa hiyo angekuwa dadako ungemfukuza.
Ningemfukuza kabisa.
Lakini tumeona connection nyingi sana za watu maarufu maarufu. Na
Na za zamani zote nishaziona.
zote tumeziona. Unaikumbuka hapo ulipo ambao ulishawahi kuiona ni ipi?
Mama G.I. Joe.
Mama JJ. Ndio nani?
Mama Juju.
Mama Juju.
Mama JJ.
Mama JJ.
Hiyo naikumbuka, siwezi kuisahau ukinishtua hivi usiku na kuelezea maungo yote.
Nini cha kujifunza kwenye ile video ambayo uliona Mama JJ?
Cha kujifunza. Mama J hakunifundisha kitu, ila alimfundisha mwenza wangu.
Mwenzako nani?
Mpenzi wangu kabla hatujaachana alimfundisha kitu.
Mara ya kwanza ulisema kwamba hauna mke.
Watu watakuwa wameelewa.
Wameelewa kwamba
Kitu alichofundisha Mama J alichomfundisha mpenzi wangu ni kipi?
kwa hiyo uliipenda sana au mkeo?
Mke wangu aliipenda sana.
Okay. Msanii gani ambaye wa comedy ambaye wewe unapenda sana kumfuatilia?
Mimi namfuatilia yoyote mwenye maendeleo kwa sababu na wivu naye.
Yupi? Tumekuwekea mtego hapo, mmoja tu.
Mmoja. Hapana, nina wengi.
Mmoja tu kati yao wengi.
Hayupo.
Hata mmoja.
Mimi nafuatilia yote aliye juu kwa sababu na wivu naye.
Okay.
Kwa lazima nimfuatilie. Yule ni mama yake, yani tuseme ni kama mama yake.
Nani sasa?
Ujue Harmonize alikuwa anamwangalia kwenye banda la video kipindi kile.
Nakumbuka hiyo.
Na nyimbo si unaijua?
Naijua.
Nilikuwa na mcheki kwenye banda la video. Sasa hapo atakuwa ni mke wake mama yake.
Lakini si wana pale ndani.
Ndiyo, lakini hajafunga ndoa.
Hawajafunga ndoa lakini Harmonize anakula.
Ndiyo, ndio maana Paula kaamua kugombana naye kwa sababu anamudu. Lazima mudu, si kaka yake.
Na kuna usemekano kwamba Harmonize alishawahi kumtembelea Paula. Hii kwako imekaje kaje Paula na
Alishawahi kutembea na Paula. Ndio wanavyosema. Inavyoonekana kama ni kweli yeye ni bangi, so yeye.
Neno lako la mwisho kwa wadau.
Kwa wale watu. Waendelee kwenda gym sana, wapunguze bangi. Ile ni bangi inawasumbua.
Sisi tunashukuru sana bwana.
Asanteni sana.
Kazi njema na mafanikio mema.
Haya, na nyie pia. Inshallah.
Ila nakusalimia nani Sudi.
Suja nsalimie haya, na mimi namwambia tunanyapiana.
Yupo mahakamani anataka kushtaki.
Ashitaki tu.
Auze?
Kabisa mimi maski yangu ina kipua, yeye yake ina kikofia.
Kabisa.
Kabisa.
Umetisha mzee.
Asante sana.